Mambo vipi mtazamaji wa Sanya TV, karibu tena leo katika duru za biashara, na hapa tutakuwa tukiangazia mambo mbalimbali, lakini hususan hasa katika suala la mafuta. Tunajua wote kwamba mafuta yamepanda na ni kwa kiasi gani limeathiri soko la dunia, hasa watu wanaotumia magari. Na leo tutakuwa na mhandisi wa mambo ya magari, ataweza kutuambia ni kwa namna gani suala hili limeleta athari kubwa katika mfumo mzima wa mambo ya magari, namna gani mambo yamekwenda, na tutakuwa naye hapa Isiaka Sadiki ambaye yeye ni mhandisi wa mambo ya magari, na labda nimkaribishe tuweze kumsikiliza yeye ana yapi ya kusema kuhusiana na swala hili la mfumuko wa bei ya mafuta duniani kiujumla.
Naam, mimi naitwa Isaka Sadik, ni mhandisi wa magari lakini pia ni fundi na husika hasa katika kuweza kutengeneza magari madogo madogo haya kina ST, Special, lakini pia nafanya kazi ya kumodify magari, yani kwamba gari ni model ya zamani lakini narudisha katika kuwa model mpya. Sasa kimsingi ni kwamba upandaji wa bei ya mafuta umeleta athari sana katika upande mzima wa watumiaji, kwamba ukizingatia mwanzo bei ya nauli katika upande wa daladala mwanzo ilikuwa ni shilingi 400, lakini kutokana na upandaji wa bei ya bidhaa mafuta ambao ni petroli pamoja na diesel imefanya bei ya nauli iweze kuongezeka, kwamba sasa hivi ni kiasi cha shilingi 500, kwamba imeongezeka 100 nzima. Na ukumbuke hiyo 100 ni ngumu sana kuipata kutokana na uchumi wetu wa hivi sasa. Harakati kidogo zimekuwa ngumu na hapa na pale, kwa hiyo inakuwa kidogo inaleta ugumu. Kwa upande wa mikoani nimeangalia kutoka Dar mpaka Tanga mwanzo ilikuwa ni shilingi 15,000, lakini sasa hivi na kosti kuanzia 19,000 mpaka 20,000, kwamba utakuja kuona kwamba kumeongezeka kiasi cha shilingi 4,000 nzima hapo mpaka shilingi 5,000. Umeona, kutokana na ongezeko la bei. Tulijitahidi kuweza kuwashauri wamiliki wa magari, lakini pia wadau wa magari hasa kuweza kuangalia ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukasolve tatizo hili, na tulikuwa tukiangalia hasa kuweza kuwashauri katika upande wa utumiaji wa mfumo wa gesi ambao uko rafiki sana na mazingira yetu, kwamba gesi inapatikana hapa hapa kwetu Tanzania, kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuweza kuipata. Lakini pia utumiaji wa gesi na utumiaji wa mafuta, gesi inatumika chache ukilinganisha na mafuta, kwamba unaweza kuweka gesi 20,000 ukatembea umbali mrefu sana ukilinganisha na kuweka mafuta 20,000 katika gari yako ambao hutatembea umbali mrefu ukilinganisha na kutembea umbali mrefu kwa kutumia gesi. Hivyo tumekaa chini na kuweza kuwashauri umiliki wa magari kuweza kufunga mfumo huu ambao kidogo ni rafiki kwa mazingira, lakini pia sio gharama sana. Gharama tu utaipata pale utakapoanza kufunga, kwamba utachajiwa kiasi kikubwa sana kwenye kuisha kufunga, maana kutahitajika pale masuala ya mitungi, masuala ya pipes. Kwa hiyo inakuwa kidogo inaleta gharama fulani hivyo. Lakini tumejitahidi pia kuweza kuwashauri wamiliki wa magari kwamba wasibebe mizigo mizito sana katika gari yao, maana gari yani uzito unapozidi kuongezeka ndani ya gari ndipo ulaji wa mafuta katika gari huo unaongezeka, kwamba mwanzo kutokana na uzito ulikuwa mchache, gari ilikuwa inatembelea gia namba 3, lakini kutokana na uzito umezidi kuwa mzito, kwa hiyo lazima gari utaifanya iweze kutumia gia kubwa ambayo itakuwa ni gia namba 2, na itaongeza consumption ya mafuta katika chombo chako. Pia kingine tulichoshauri kwa wamiliki wa magari ni kwamba wasitumie sana mfumo wa AC, kama mfumo wa AC nao pia unachangia katika utumiaji wa mafuta katika gari yako. Lakini pia tumewashauri issue nyingine ya kufunga vioo mara nyingi, kwa sababu ukifunga vioo inakuwa upepo ni ngumu sana kukinzana, kwamba upepo unakuwa unapita moja kwa moja, kwamba ukifungua vioo endapo uko safarini kwa spidi, upepo unakuwa unaingia gari. Kwa hiyo upepo na gari vinakuwa vinakinzana, kwamba gari inaenda mbele na upepo unarudi nyuma. Kwa hiyo upepo ukiingia ndani unakuwa unaifanya gari inakuwa nzito kutembea. Kwa hiyo endapo mtu atafunga vioo full, utumiaji wa mafuta pia utapungua kwa kiasi chake. Ni hayo tu, asante.
Kama tulivyoweza kumsikia ndugu mhandisi wa mambo ya magari akielezea namna gani akiwa hasa hasa watumiaji wa magari jinsi ya kudili na hili tatizo la mfumuko wa bei ya mafuta, jinsi gani ya kuweza kufanya uendeshaji wa mafuta katika magari yao uwe katika hali ya utulivu na pia magari yasiweze kula mafuta kwa sana. Nafikiri tumeweza kupata somo hilo. Watumiaji wa magari, nafikiri wanaweza mkatumia njia hizi ambazo ndugu mhandisi ametueleza hapa, tukawa kidogo katika unafuu, huku serikali ikiwa inaangalia namna bora kabisa ya kuweza kudhibiti mfumuko huu wa bei hapa nchini Tanzania, na tukaweza kwenda mambo yote yakawa vizuri, hata nauli zikaweza kurudi katika hali yake ya kawaida. Ulikuwa nami mtangazaji wako Boniface Emmanuel kutoka katika Sanya TV. Endelea kusubscribe kwa habari nyingine zaidi. Ni hayo tu.